Bwana Yesu atukuzwe. Ni wakati mzuri, tunashukuru Yesu kwa sababu ya wakati wa leo. Vile niliweza kueleza kuhusu, tunafundisha leo kuhusu NDOA. Ikiwa pia una maswali kuhusu NDOA, unaweza uliza pia ama NDOA yako, ili tuweze kufundishana, maana NDOA mingi zina shida, watu wengi wanakufa, wanauana kwa sababu ya NDOA. Watu wengine wanapata pressure, depression kwa sababu ya mambo mengi. Utasaidiwa advice na nafikiria utapona na Mungu tutakusaidia pia na maombi. Utauliza swali tukujenge kwa neno, pia tukusaidie katika maombi, tuweze kumwombea mume wako ama mke wako na utakuwa pia sawa. Wale ambao wanijui, naitwa Apostle Elisha Ochido Eboso, niko Nairobi sasa hivi. Ukiwa pia unanitaka unaweza nipata Nairobi ama Bungoma pia napatikana. Na pia ukinihitaji kwa sababu ya mafundisho kuhusu pia NDOA, nitafika na kuweza kufundisha ili uweze pia kujua. Kanisa ni Shalom Kingdom Seeker House of Prayer. Yesu aweze kuwabariki sana na kuweza kuwatendea mema. Tuna watu pia ambao pia wako na jambo kuhusu NDOA. Tutamuuliza dada yetu pia, unataka Mungu akusaidie na nini?
Okay, mi ningetaka Mungu anisaidie at least NDOA yangu ikuwe ya manufaa, yani kuelewana na mume wangu, kukuwe na furaha, tukisemezana tuwe kitu kimoja. Yeah.
Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Ya kwamba tukisoma kitabu, mtu anisomee kitabu kwa haraka haraka. Petero wa kwanza 3. Petero wa kwanza 3 inasema nini? Kuna haya amepata? Kitabu cha Petero wa kwanza 3. Kama bado natafuta kitabu cha Petero 3, na tukijifundisha kuhusu kitabu kimoja ambapo ni Yakobo 4 kuanzia penyewe, unapata ya kwamba katika NDOA watu wengi wanataka amani katika NDOA, lakini anauliza kitabu cha Yakobo 3 anasema ya kwamba maana wakati mtu unahitaji amani katika NDOA na wakati Mungu unahitaji, wakati unahitaji NDOA yako iwe na furaha, shetani husikia. Shetani akisikia kwamba anajua tamaa ya moyo wako, shetani hujua na kuja kuweka ndani yako vikwazo. Wakati sasa unatarajia hivyo, devil anakuja kukupinga katika njia zingine. Na usipokuwa pia mwombezi katika NDOA yako, wakati unatamani kufanya mambo mengi katika NDOA yako, ya kwamba shetani akisikia hujua na kuja kuingia katika mume wako na kufanya awe ni mtu mwingine ambaye ni tofauti. So NDOA itajengwa kwa maombi, utajengwa kwa maombi katika NDOA. Maana Yakobo anauliza ya kwamba vita vyatoka wapi na mapigano yaliyomo kati yenu yatoka wapi? Si katika tamaa zenu mbaya ambazo zifanyao vita katika viungo vyenu. Ya kwamba katika NDOA, wakati mtu unaolewa katika NDOA, unakuwa na matarajio, unatamani ya kwamba labda ninataka mume wangu akue hivi, mume wangu akue hivi, mume wangu akue hivi, kabla mtu hajaoleka. Lakini wakati umeoleka sasa, utakuja kukutana na hiyo vitu ambavyo si hivyo ndio ulikuwa unavihitaji kwa huyo mume wako ama kwa mke wako. Unapata moyo uungua, na moyo ukianza kuungua, unapata unaanza kukua na mafikirio mengi sana katika NDOA, na unapoteza mwelekeo ambao ni mwelekeo wa NDOA. Unapata sasa pale shetani upata nafasi kuingia katika NDOA. Ukitaka amani ikuje katika NDOA yako, lazima kwanza uwe mwombezi, kitu cha kwanza. Namba 2, lazima pia uweze kudumu katika kufunga na kuomba. Namba 3, kuna kitu unaweza kutaka katika NDOA na huwezi elewa. Lazima uweze kuelewa misingi ya NDOA ambaye mume wako amelelewa ndani, misingi aina gani. Na uweze kuelewa pia msingi ambao mwenyewe umelelewa ndani, msingi aina gani. So kwa mfano, wewe unaweza kuwa unataka kuleta amani, labda msingi ya baba yake waliishi wakipigana kila siku vita na mama yake, wakikorogana, wakipigana vita hadi wakazeeshana ama ikawa na divorce. Sasa unajua huyo na akawa amezaliwa na ile roho. So itakuwa ni vigumu sometimes unaweza muombea upate kwamba ile roho bado haitoki pale. Unapata kwamba roho yako itaanza kuugua, na roho ikianza kuugua utapoteza mwelekeo wa NDOA. Na ukipoteza mwelekeo wa NDOA unapata ya kwamba sasa hata appetite ya NDOA inafanya nini? Inaisha. Maana kila wakati utaishi ukilalamika, ukilalamika, ukilalamika. Na mume wako naye asipokuwa pia mtu wa kuelewa, atakuchukua kana kwamba ni mtu ambaye ni wa mdomo sana. Maana hakuelewi na haelewi ni nini. Maana kuna vitu ulikuwa unavitarajia kwa huyo mume na unavikosa. Na ukivikosa, Moyo wako utakuwa na uchungu, na ukiwa na uchungu utakuwa mtu wa kulalamika kila wakati. Na ukiwa mtu wa kulalamika kila wakati, mume wako asipokuelewa, unapata kwamba ni vigumu hiyo ndoa kukuwa na amani tena ama furaha. Unapata sasa hiyo ndoa itakuwa tu mnaishi kwa sababu mnaishi tu. Kitabu cha Petero 3 ikasema, Petero wa kwanza 3 ikasema namna gani? Ya kwamba ikasema ya kwamba wakati ndoa iko na amani, ya kwamba hata mkipata pesa kidogo, unapata Mungu anaruhusu amani, Mungu anaruhusu ya kwamba ndoa ikiwa na amani, mume anampenda mke wake na mke anampenda mume wake, na kuna uaminifu katika ndoa, Mungu bariki hiyo ndoa. Na wakati Mungu anabariki hiyo ndoa, hata mkipata pesa kidogo, hiyo pesa itafanya kazi. Lakini ikiwa hiyo ndoa haina amani, hata mkipata pesa uvamiwa na magonjwa, uvamiwa na madeni, na inavamiwa kila kitu. Ukishika pesa haitafanya kazi katika mikono yako, haitafanya kazi. Mkipanga mipango haitafanikiwa. Msipokuja mkae pamoja, mtu mmoja akubali kunyenyekea chini, aanze sasa namna ya kutafuta mali ndoa ilipotelea, inakuwa ni vigumu sana. Juu kila mtu akiwa juu, mwingine akuwe juu, inakuwa ni vigumu. Lakini sasa inabidi kitabu cha Wafalme wa Pili 6 unapata ya kwamba wana wa manabii wakamwambia Elisha, Elisha, mahali tunapokaa hapa ni padogo sana kama Bwana wangu aonavyo, lakini maji yake, mahali tukaa hapa ni padogo sana, turuhusu tuende kule porini tukajikatie miti tukuje tujenge nyumba. Elisha akawaambia kwamba haya, endeni. Wakamwambia Elisha, hatuendi bila wewe. Elisha, ndoa pasipo Yesu ni bure. Elisha, maana Yesu ndio Bwana mwenye ndoa. Elisha alipoenda pamoja nao, mmoja wao alipokuwa akata miti, bolidi la miti la ile shoka ikavunjika ikaanguka kwa maji. Ule mtu akalia sana akasema, woi, ya kwamba hii shoka nilikuwa nimeomba tu, nitaambia nini mwenyewe na imezama. Elisha akamuuliza, imeangukia wapi? Akasema hapa. Elisha akachukua kijiti akakata akatupa pale kwa ile maji, chuma kikaenea kule kwa maji. Kwa mfano sasa inamaanisha nini hiyo? Usipojua mahali ndoa yako inaangukia, usipojua mahali ndoa yako iliangukia, inakuwa ni vigumu sana wewe kukuja kurudisha amani. Kwa ndoa lazima mmoja akubali kunyenyekea chini, aanze kutafuta mali ndoa ilipotelea, aanze kurudisha, hajifanye mjinga. Lakini nyote mkiwa juu, unapata hiyo ndoa mtaanza kuishi kwa machungu, na utamtia mume wako pia uchungu, maana kuna vitu unavihitaji na unavikosa. So ukimjibu kwa uchungu, yeye ataanza kuona huyu mwanamke si mwanamke mzuri. Alafu iwe bahati mbaya haja aulize mtu mwingine, labda mke wangu mbona anafanya hivi na hivi. Unapata ule mtu naye shetani atamwendea, atamadvise vibaya, ataambia mke wako ni kama ako na kiburi, ako na mdomo hii kabila inakuanga hivi na hivi, atampoteza. Asipopata mtu mzuri atapoteza akili yake. Maana mwanadamu wakati uko na stress, so pale akili huwa hazifanyi kazi. Lazima upate mtu ambaye anaelewa, na mtu ambaye anaelewa mambo ya kiroho atakusaidia kuload mambo mazuri ndani yako. Sasa ni kuanza kutafuta mali ndoa ilipotelea. Na ukijua mimi ndoa yangu huwa inapotelea kwa vita, ama inapotelea kwa hasira, ama kwa hii na hii na hii. Sasa ukianza maombi yako, unaanza kuifuata kubomoa ile misingi. Kwa mfano kuna ndoa, baba hakukuwa na mke wa kwanza. Mke wa kwanza alifanya nini? Alienda. So unapata hizo ni misingi pia. Baba pia na akaoa pia mke wa pili. Kuna familia unapata hainanga mke wa kwanza hizi kaa mpaka mke wa pili ama watatu ndiye akuja fine, ndiye akuja kae. Hizo ni misingi. Sasa ukiolewa kwa hiyo familia na hujui hizo misingi, utaishi ukilalamika kila siku. Na ukipia ukitoka kwa hiyo ndoa uende pia uende ndoa nyingine, pia watoto wako pia umewajengea pia msingi pia ya kuoleka oleka pia kila wakati, sababu hujaelewa ni nini ambacho kinakula maisha yako. Amen. Sasa wewe inafaa kuanza ufundishwe namna kuhusu ndoa ni nini. Sasa wewe ndio kuwe suluhisho katika hiyo ndoa. Amen. Swali lingine?
Okay, swali lingine ningependa kuuliza, kwa mfano mko na maybe shida ama mko na ugomvi kwa nyumba, alafu wakati wenye mnataka kuongea, maybe bwana hataki muongee, anataka tu yenu assume kila kitu kiko sawa ama chenye kilitendeka kikutendeka na muendelee kuishi hivyo. So mtu kama huyu utamsaidia aje?
Yaani wakati sasa unajaribu kumuuliza hili jambo na yeye anafanya nini? Anakuuliza, anataka uashumu hiyo kitu.
Yeah.
Labda unajaribu kuifuatilia. Kuna mambo labda unajaribu kuyafuatilia.
Unajua kwenye ndoa kama mko na maybe kama kumetokea makosa, it is a must mkae chini kama bwana na bibi muongee. But sasa huyu bwana hataki mkae muongee, anataka tu mnyamaze. Yeah.
Inakuwa ni vigumu hiyo ndoa kuweza kujijenga. Itakuwa ni vigumu hiyo ndoa nyinyi kuweza kujijenga. Maana Wakati sasa unajaribu kuuliza, unajua wakati utauliza hivyo kila siku, utafika mahali sasa useme tu ukae kwa ndoa. Unajua kuna mtu yuko tu kwa ndoa, yeye yuko tu. Sasa itabidi uko tu kwa hiyo ndoa. Unajua unapata kuna mtu mwingine anasema acha tu nikae kwa hii ndoa juu nishazaa watoto ama juu niko na ujauzito, acha tu sasa nivumilie tu nikae. Lakini sasa unapata kwamba mtaishi katika roho ya umaskini siku zote na mtai endelea katika maisha. Na hapo itakuwa sababu mawili, ndivyo atakuja kuingilia mtu mmoja kati yako na mume wako. Ambia sasa juu huyu mke si wa maendeleo, labda wakati ulikuwa na ile roho ya kufanya ile kitu, amekuua hiyo roho. So wakati amekuua sasa hiyo roho, utaanza kukua tu upo tu. Na ukikua upo tu, ule mume na ataanza kuangalia mke wangu yupo tu. Na itabidi sasa pale ladha ya ndoa inaanza kupotea. Uhusiano unaanza kuondoka kidogo. Maana mmeshapoteza tayari ladha ya ndoa. Mkishapoteza, devil anakuja anaingia katikati yenu. Kiingia katikati yenu mambo ni mawili: divorce ama hiyo ndoa ikae tu na bado unazidi kufanya uzinzi kule nje. So hapa jambo la pili, na ushaimuuliza mume wako ni kwa sababu gani anataka uashumu?
Yeye ananiambia si lazima mtu aongee. Yeah, siwezi mlazimisha aongee kama hataki kuongea. Yeah.
Na sometime yeye wakati amekuambia hivi, amekuambia usininia, huwa anarekebisha hilo jambo peke yake ama ataacha tu ashumu hivyo na iende hivyo?
Ana assume tu iendelee, muendelee kuishi tu hivyo. Yeah.
Okay, so ile jambo linafika linakuumiza moyo.
Sasa unajua kivyangu siwezi kaa na mtu mwenye ati kama kuko na jambo ama kama kumetokea makosa mtakaa tu mnyamaze ama muongei. Kwa ndoa mpaka lazima mkae chini mseme fulani amenikosea, itafaa urekebisha hapa hivi, muombane msamaha ndo muendelee kukaa.
Muendelee.
But huyu sasa hataki vitu kama hizo.
Okay, inategemea na malezi. Hapo inategemea na yale malezi ambayo amelelewa ndani. Na ikiwa ni yale malezi, unajua sasa kitu yenye iko, wewe utapoteza ladha ya ndoa. Unapoteza hata appetite kwa kitanda. Ukishapoteza appetite kwa bed, sasa hivyo inakuwa sasa hiyo ndoa, huyo mume ataanza kuja mafikiri mabaya. Ikija mafikiri mabaya, sasa unapata ya kwamba ataenda kuoa mke mwingine. Sasa wewe tu ndio itabidi umsaidie.
So solution ni kufanya nini?
Suluhisho sasa ni wewe kuweza kumvunjia zile misingi na kuweka roho yako ndani yake. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 12, Mwanzo 12, Mungu anamwambia Abrahamu, Abrahamu, ondoka mahali umezaliwa, enda nchi ambayo nikubariki huko. Abrahamu akaondoka na mkewe Sarai, wakaondoka wakaenda. Walipofika katika nchi ya Haran, Abrahamu akafika mahali pale akajengea Mungu. Mungu akamtokea akamwambia, nimekupatia hii mji, utakaa na watoto wako hapa na familia yako, mtamiliki na ndugu zako. Abrahamu akafanya agano na Mungu katika ile nchi. Abrahamu tena akatoka hapo akagundua kuna njaa kwa hiyo nchi. Na akagundua ilibidi aende mpaka kwa mlima pia, kwa mlima fulani. Akajenga pale madhabahu, akafanya na Mungu agano, akamwambia Sarai, wewe ni mrembo na tuna chakula, lazima tuende kwa Farao ndio tupate chakula ndio tukule. Tukienda kwa Farao, Farao atakuchukua kuwa mke wake na mimi ataniua. Tukifika huko mwambie Farao mimi ni ndugu yako, ili niwe hai na pia uwe hai. Abrahamu akawa amefanya covenant na Mungu, akamwambia Mungu, mtu asiyeguza mke wangu. Akafanya agano na Mungu, akamtolea dhabihu. Wakati walifika kule, Farao akasifiwa, watu wa wale wanajeshi wake wakamsifia Sarai mbele ya Farao. Farao akasema niletee huyo mwanamke. Alipomletea yule mwanamke, akajaribu kumguza hivi, mwili mzima ulipulse, akakufa mwili wote mzima pamoja na watoto wake. Madhabahu ya Abrahamu ikapulse. Kuna vitu katika ndoa itabidi mwenyewe uweke ndani ya mume wako na utaweka kupitia madhabahu, maana mwanadamu ni container tu. Wakati nani ni mwanamke ambapo Ana ni mke na inafaa apate watoto, lakini kuna kitu kimemzuia kupata watoto. Ilibidi akilia akaomba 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 Mungu, Mungu akumpatia kwanza. Mungu akamnyima, akafunga tumbo lake. Akaenda kwa kuhani ambaye ni bwana yake ni mchungaji, lakini hata akimwombea apate ujauzito. Ilibidi huyu Ana afanye hivi, agundue hiki kitu ni misingi. Ilibidi atoke moja kwa moja aende mpaka kwa madhabahu mwenyewe, afanye na Mungu nini? Covenant. Ajiwekee roho ya mtoto ndani yake. Akaambia Mungu, ukinipa mtoto mimi ujauzito wa mwanaume nitakupea kwako. Afanye na Mungu covenant. Na Mungu akaweka mtoto kwa tumbo lake. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 15, Abrahamu amekaa. Abrahamu alikaa kupata mtoto, hakupata mtoto mpaka akaanza ku give up. Ladha ndoa ikafanya nini? Ikapotea, ikaisha. So ikawa tu anaangalia na Sara, Sara akaona, ai, natamani kukaa kwa hii ndoa, lakini sasa sina mtoto, nitafanyaje? So Sara akakaa tu, sasa yupo tu. Ikabidi akamwambia, chukua huyu mjakazi ambaye ni maid, Wewe ukuwe naye na uzae naye mtoto. Sasa unajua ameshapoteza, amesha lose hope ya life. So akaona badala ya kufanya divorce hakuna haja. Wacha nikae kwa hii ndoa lakini niko tu. Sasa unakaa lakini ushapoteza ladha ya nini? Wewe ukiambiwa ya kwamba ndoa ni nini, hata kuna mtu hata ukimwambia I love you, hata anasema mtu ananiambia nini? Maana ni kitu ameshatusiwa, amekaa katika mateso nini, mpaka hata hajaiona uzuri wa ndoa. Yeye anajua tu kwa ndoa ni kwenda kwa hiyo ndoa kusaidia huyo mzee kufua na kumzalia watoto na kumlimia, tosha. Hiyo ndio ndoa. Sababu ashapoteza ladha ya nini? Ladha ya ndoa. Mara mingi wanauliza watu, kwa nini uliolewa? Watu wengi hawajui. Na nitauliza hiyo swali baadaye. Kwa nini uliolewa? Watu wengi hawajui maana ya kuolewa ni nini. Sasa unaona wewe utaishi kulalamika kila siku na mtu akuelewa, hakuelewi. Moyo wako utaishi kuwa na uchungu. Ni kama unajenga kitu sasa unasikia inakuwa uchungu. Ni kama sasa unajua sasa inachukua mimba. Unajua sasa demo amekosea leo umeweka, kesho umeweka, kesho umeweka, kesho umeweka. Siku utaamua sasa ilipuke. Siku sasa utaamua sasa unataka sasa ilipuke sasa. Italipuka na matusi na vita. Unaona? Sasa juu umesha ukiweka, unaiweka, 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 unaiweka. Sasa ukiamua sasa kufanya reality inakuwa ni mbaya sasa. Sasa wakati sasa nani Abrahamu ikabidi akafika pale akachoka. Abrahamu alipokuwa amechoka, Abrahamu akachoka. Abrahamu alipochoka sasa ikabidi Mungu akamtokeza akamwambia Abrahamu, mpaka Abrahamu alichoka na Mungu. Mungu akamtokeza akamwambia Abrahamu, nitakupatia wewe watoto wengi utamiliki nani. Abrahamu akamwambia Mungu, wewe unaongea na mimi utanipa nini? Utanipa nini mimi Mungu? Ikiwa akamwambia kwamba sasa mimi mali niko nayo umenipa mali na hii mali na atamiliki. Si huyo mtoto mwenye nilizaa na mpango wa kando. Mungu akamwambia kwamba huyo mtoto hawezi miliki hiyo mali. Ni mtoto ndakupa, atatoka katika mifupa zako. Abrahamu akamwambia sasa nazeeka, nitatoa wapi mtoto? Mungu akamwambia Abrahamu, sikiza. Chukua kondoo wa miaka 3, mbuzi wa miaka 3, ndama miaka 3, panda naye mlimani, fanya na mimi agano, niweke mtoto katika viungo vyako. Ndio Abrahamu sasa akaenda akafanya na Mungu agano. Ndio Mungu akaweka mtoto katika tumbo la nani? La Sarai. Sasa huyu mume wako ni kitu kishakuwa ndani na kikakolea. Ni kitu ambacho kishakuwa ndani yake na hiki kitu kimefanya nini? Kimekolea na kimekuwa kikubwa sana hiki kitu. Sasa unapata kwamba huyu mume wako sasa hii ni kitu ambayo inabidi ulazimishe katika madhabahu, pata madhabahu mazuri, ulazimishe na sacrifice, uweke hiyo roho ndani yake, utumie madhabahu ambayo iko hai kuweka roho ndani yake. Ni vile unaona mtu akitaka kuharibu ndoa ya mtu akienda kwa mganga, si wake akienda kwa mganga anafanyaje? Anatoa, anafanya na mganga agano na ile mitungi ya mganga, madhabahu ya mganga. Alafu madhabahu ya mganga inatuma roho ya divorce kwa ndoa, si ni kweli? Sasa itabidi wewe uweke roho kwa huyo mume wako kupitia madhabahu ambayo iko hai. Sasa hii sasa umeshajaribu. Unajua kuna tabia mtu anajifundisha. Kuna tabia by the way. Kuna tabia unaweza patia mtu advice na ikae ndani yake na imtoke. Na kuna kitu ambayo amezaliwa nayo. So hiyo inatolewa kupitia nini? Madhabahu ambayo yako hai. Umeelewa? Tabia unajua utampa mtu advice atakuwa sawa. Lakini kuna ile nini? Kuna ile yani ile kitu ambayo iko ndani yake. Kuna tabia ya kuiga ni rahisi kutoka kwa mtu. Lakini tabia ambayo iko ndani ya damu ambayo amezaliwa nayo, baba yake alimzaa akiwa na hiyo roho. Asikizi mama, hakusikiza mama yake. So huyu akazaliwa na hiyo damu ya baba yake, maana huyu ni damu ya baba yake. So ni damu iko ndani. Ni vigumu kutoa hiyo kitu ndani. Ni sawa unataka kufanyia mtu deliverance. Mtu kutoa mtu mwenye na majini, kumfungua ni rahisi. Majini na urogi ya uganga ni rahisi. Lakini mizimu ambayo ni mizimu ambayo watu waliokufa ambayo ni ya ukoo yake, unamtoa asikia kama mimi ni babu yake, nataka niende wapi? Maana hiyo ni damu. Huyo lazima umfanyie covenant ya blood, kumkatanisha na ile covenant, muunganishe na covenant ya Kristo ambayo ni ya ndoa sasa. Amen. Swali lingine.